Mizigo, wewe juu uko njia gani? Kwa sababu wewe hauko njia yake. Wewe unasikia umebebaga mashida mingi, wewe hiyo si njia ya Mungu unapitia. Wewe una njia yako. Hiyo ni challenges, but hakuna mahali umeandikiwa utabeba mashida. Hakuna mahali kwa Biblia imekuwekea sasa hiyo lawama yote baada ya Yesu kuja tena. Baada ya Yesu kukuja, aliweza kukuja na akakuondolea mahukumu zako. Hakuna hukumu ya kuja juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni chanzo mpya, ni maisha mapya iliweza kuanzia kutoka pale. Lakini Yesu wakati alikuwa mbele na mambo yote ilikuwa inatendeka ni kawaida. Kulikuwa na hukumu, kulikuwa na kuteseka, watu walikuwa wanaumia zaidi. But kwa kifo chake na kufa na kufufuka kwake iliweza kuja na kutuondolea zile hukumu. Ndiposa nakuambia siku ya leo, imani yako unapoiweka kwa mwanadamu anaweza kukuacha chini. Imani yako unapomwamini mtu wenu anaweza kukuweka chini. Lakini unapoinua imani yako kwa Mungu, he will always be your helper. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri sana unapoangalia maandiko ya Bwana unaielewa zaidi sana. Kwa sababu hii verse ukiangalia watu wengi wenye wanajua John 3:16, hakuna mtu anaweza kuambia verse nyingine katika ile, most of people hawajui verse nyingine katika hiyo Bible verse. Kwa sababu tulitosheka na neno la Bwana. Tulifika mahali penye tuliongozwa, tukatosheka na tukamaliza hiyo story. But mimi nasema mara mingi, tujifunze kujisomea neno zaidi. Wakati unasoma neno vizuri, hautakuja hapa nikudanganye na neno, hautaenda mahali pengine udanganywe na neno. Utakuwa unajua we baba, hiyo neno haisemi hivyo. Neno nimesoma bana, mimi najua neno la Bwana. But most of us tunajipata katika situation, tunachukia hadi madhabahu, tunachukia hadi neno la Bwana, tunachukia hadi kusikia venye mambo na maneno na neno la Mungu linasema, kwa sababu tulivishwa mawazo baya. Mimi kwanza nitakwambia, unapoenda mahali unatabiriwa maneno mabaya, unatabiriwa mambo mabaya, shida ya kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Neno hakuna pahali inafaa kuwa na shida. Wewe ni wewe hujaelewa hili neno. Na unafaa kuelewa neno, usiweze kuwekwa katika ile situation na mtu yeyote. Ukienda mahali usikie neno si halali, achana hapo. Wewe enda ukae chini na Biblia yako, jisomee utosheke na uelewe neno. Kuishi kwa kanisa ama kuishi kwa madhabahu si kusema wewe ni kati ya wenye wanakaa katika ulimwengu, ni si kusema ni wewe utaenda mbinguni. Kusema unaobanga sana si kusema ni wewe utaenda mbinguni na yule mlevi wa kwenu hawezi enda mbinguni. Unaweza pata inakuanga opposite. Kwa sababu wewe unaweza fanya jambo kwa kiburi na kuna mwenye anafanya amejificha, anamwabudu Bwana kwa kweli na moyo wake hauna alama yoyote. Usimdharau mtu kwa sababu umempata yeye ni mwenye dhambi sana leo huku, lakini kesho yake ni yeye tu anaweza kukutoa katika lile shimo ulipo. Sijaiona mtoto amezaliwa amevaa suti, sijaiona mtoto amezaliwa amevaa gumboot ama kiatu, lakini mzazi anakuanga amempangia kila kitu pale. Mtoto wangu ukija kuzaliwa nitakupatia hii. Mtoto wangu wakati utazaliwa nitakupatia kiatu. Kuna kasocks na kuna kofia na kuna mavazi. Lakini pahali watu wamefika, tunataka kujiweka katika situation ya uchungu. Unataka kujiweka katika situation, mimi wakati nilinenoa maneno mabaya, hiyo itaishi katika maisha yangu. Mimi kwetu tuliambiwa hatuwezi survive. Mnaambiangu hamuna maisha. Hiyo ndio fomu ya TikTok. Mnaambiananga huko hamuna maisha. Mnaweza ambiana hivyo ndio, sikatai. Lakini si kila mtu anakuwa na maneno ya kutamka. Na si maneno yote ya kutamka unafaa kuiweka katika mawazo yako. Si kila mtu anapokunenea jambo unaliweka katika mawazo yako. Some tongues are very powerful. Let me tell you. Some tongues are very powerful. Na ujifunze kujinenea baraka wewe mwenyewe. Usiexpect kuja hapa tuombe ni kunenea tu baraka, na wewe mwenyewe unajineneanga maovu. Mimi Mungu ni kama ulinisahau, ni kama nilirogwa, ni kama babu yangu na manyanya yangu alikuwa mchawi, ni kama kwetu hakuna kitu mzuri tunaweza fanya, sionagi jambo mzuri inaweza kuja kutusaidia.